There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na haijalishi shetani yupo, mapepo yapo, hatapata uhalali wa kukumiliki, kuharibu vitu vyako, kwa sababu wewe unamtafuta Bwana. Ukifunga siku 40, matokeo ni ya siku 40. Bwana asifiwe. Ukubwa wa muda unaotumia mbele za Mungu utakuwa ukubwa wa matokeo chanya unayotarajia. Watu wanalia wanasema, oh, jambo hili limekuwa ngumu, hili limekuwa ngumu. Umemtafuta Mungu kwa namna gani? Ngoja mimi nikwambie, kuna kumtafuta Mungu. Wakati wa kumtafuta Mungu sio wakati wa mchezo. Hutaki kuomba, huduma yako haitapanda. Hutaki kuomba, biashara yako haitapanda. Biashara yako haitapandishwa na maombi sisi tunayoomba hapa. Hapa sisi tutakuwezesha kuondoa vile, lakini kupandisha biashara yako ni wewe na Mungu. Tutakemea roho ya uchawi, tutakemea roho inayofunga fahamu, kwa sababu sikiliza, Mungu hatoi hela. Mungu anatoa njia za kutafuta hela. Mungu hatoi ng'ombe. Mungu anakuonyesha njia ya kupata ng'ombe. Mungu hatoi mashamba, anakuonyesha njia ya kupata mashamba. Jamani, tuko pamoja? Mungu ukiingia darasani, Mungu hasomi ili akufanyie mtihani. Mungu anakupa akili ya kusoma ili ufaulu mitihani. Mimi nawashangaa manabii wanasema, wewe darasani akili yako imekamatwa na kuombea akili inafunguliwa, utaingia darasani alafu utafaulu. Ni sawa, mtu atafaulu. Awezeshwe namna gani afaulu? Akae kwenye kitabu, akae kwenye kitabu. Wakikaa kwenye kitabu watoto wako, alafu wakawa na muda, mapepo yamefukuzwa, mimi nakwambia watatetemesha shule na shule inatetemeka, kwa sababu mapepo yamefukuzwa, akili imefunguliwa, wamefanyiwa semina kwamba kaeni kwenye kitabu, someni, wamewezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu anapoingia darasani lazima afanye maazimio ya masomo. Bila maazimio ya masomo ataingia tu akasema Mungu atanisaidia, nachukua kitabu. Mwalimu utaenda darasani, kitabu kipo umesoma na kila siku, na bila kufanyia maazimio utaingia darasani usema Roho Mtakatifu asaidie pale. Wewe acha ujinga. Akili ifunguke. Tukifukuza mapepo, kama ni biashara, ingia ukauze, kama ni nyanya, kama ni kuku, kama ni maandazi, kama ni nini, safari mbele. Huna kibanda cha nyanya kila siku unaombea, huna kibanda cha nyanya itaombewa nini? Mungu amesema anabariki kazi ya mikono yako. Ukiwa na mahusiano, umeombewa, hakuna mapepo, unashangaa pale ofisini mabosi kila mtu anakupenda, anasema jamani, kuna kwenda kusahisha mtihani, nani aende? Fulani aende. Haya, imetokea kuna watu kadhaa wanatakiwa mahali fulani, nani aende? Fulani aende. Kila saa tu mpaka wengine hawajaokoka watang'ata vidole mpaka meno yanaisha. Wewe unakwendaka tu, wewe unakwendaka tu, maana umeombewa na unajua kujenga mahusiano.
Yes.
Haleluya, haleluya. Mtu wa tano na wa mwisho anayempendeza Mungu, hili andiko tulisoma, ni yule huyu mtu anayemtafuta Bwana. Ngoja kwanza niendelee. Mtu anayemtafuta Bwana kabla ya huyu wa mwisho ni yule anayefunga na kuomba, ni yule anayekesha kwenye maombi, ni yule anayeamka alfajiri akamtafuta Bwana. Mambo yasiyo ya kawaida hupatikana kwa muda usio wa kawaida. Kwa nini nasema hivi? Mambo yasiyo ya kawaida hufanyika kwa muda usio wa kawaida. Asubuhi kukiamka watu wote wako kazini na wanafanya kazi, lakini ikifika saa 4 watu wote wameenda kulala, isipokuwa walinzi peke yao wanabaki. Na walinzi ni watu wachache ambao hata hatutegemei wakafanya kitu fulani, lakini wao watalinda. Ikitokea jambazi watamfukuza au hata watapiga yowe au kitu chochote. Lakini ukweli, usiku ni saa ya kupokea mahitaji na usiku ni saa ya kupigana vita. Kazi zote za shetani zinafanyika usiku kwa sehemu kubwa.
Yes.
Na wachawi wanaologa mchana ni wale ambao hawana maadili katika ulimwengu wa giza, na ni wale ambao mama zao wamewajaza uchawi, hawakuwapa matumizi ya kutumia uchawi. Ndio sababu unaona wanakamatwa kamatwa hovyo, maana hawana maadili. Na kwa sababu hawana Wamewapa uchawi, wanaloga watu 10 kwa pamoja kwa chakula. Wote wanaumwa tumbo, tutashindwa kukutambua kwamba mchawi ni wewe. Tumekula kwako watu 10 wote tunaumwa. Ujinga. Lakini kiukweli shughuli zote za ulimwengu wa giza inafanyika usiku wa manane. Usiku ni wakati wa kupigana, alafu mchana ni wakati wa kumiliki. Unapigana na mashetani usiku, unapigana na wachawi usiku, unapigana na maroho ya ushirikina usiku. Asubuhi kukicha, wote umewapeleka kwenye mashimo, wameenda kujificha, alafu wewe peke yako unatembea.
Amen.
Kila mahali unaenda, biashara yote unafanya, maana umewafukuza.
Amen. Ndio. Yes.
Sasa hiyo ndio shida. Watu wanaomba mchana, mchana maadui hawapo. Ndio sababu Ibrahimu, wale wafalme watano, Lutu alipotekwa, Biblia inasema akawachukua vijana 340 wa kwake, akawapa silaha usiku na akawapanga usiku, akawatuma usiku, wakampiga Kedorlaoma usiku.
Aliwapanga.
Asubuhi ilikuwa ni kugawa nyara, wakachukua nyara zote, sio kupigana.
Yes.
Maana vita vimepiganwa usiku. Wewe unalala usiku wote masaa 8, masaa 8 ya kukoroma mpaka unavimbiwa kitandani. Haleluya! Mtu mwenye neno la Mungu anaweza akasababisha matokeo yasiyo ya kawaida, akasababisha matokeo chanya katika maisha yake. Ona katika kitabu cha Yeremia, ili tulisome, mengine niliyowatajia ili tulisome. Yeremia 23 mstari wa 29. Soma Yeremia 23 mstari wa 29. Mungu hujibu maombi kwa neno lake. Wale wanaokiri neno na neno kinasema maombi, Mungu atawajibu. 23 mstari wa 29 Yeremia.
Asema Bwana, na kama nyundo
Na kama nyundo ivunjayo
ivunjayo mawe vipande vipande.
mawe vipande vipande.
Tarudia tena.
Hii ndio neno la Bwana. Sirudie tena.
Je, neno langu si kama moto?
Je, neno langu si kama moto?
Asema Bwana,
Asema Bwana.
Na kama nyundo ivunjayo vipande vipande mawe.
Na kama nyundo ivunjayo vipande vipande mawe. Sisi tunaposema moto kwa jina la Yesu tunatuma neno la Mungu. Amen. Na ule moto kweli unasambaa, unawafikia wale ambao wanateswa. Na kwa sababu neno la Mungu ni moto, alafu pili neno la Mungu ni nyundo. Sasa angalia hivi vitu viwili, nyundo na moto, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Nyundo na moto, hiyo ni neno. Sasa watu wenye neno la Mungu hao ndio watakaompendeza Mungu, alafu matokeo chanya yatokee. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia neno. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unapotumia neno lake ni yeye mwenyewe unamtumia. Unafika katika maeneo magumu, ikihitajika nyundo, mapepo yako ni ya nyundo, unachukua nyundo, unatembeza kichapo katikati ya mapepo kwa kupitia nyundo ambayo ni neno la Mungu. Unaposema toka kwa jina la Yesu, unatumia nyundo. Unaposema hapa kwa jina la Yesu, unatumia nyundo. Alafu neno la Mungu ni moto. Ukiona mapepo mengine mabishi na magaidi, unaagiza moto. Moto unashuka. Moto ukipiga, mapepo yanakimbia. Moto ukipiga, magonjwa yanakimbia.
Ndio.
Sasa nani hataki kitu kama hichi? Unabeba moto, unabeba nyundo.